Bado tuko hapa Russian House kwenye Fikra Zinduka ambayo imeandaliwa na DJ Sma pamoja na Henry Mwinuka, na huyu ni mhudhuriaji ambaye amehudhuria hapa. Nataka nimfahamu majina yake na kwa nini amehudhuria hapa. Dada, habari?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema, lakini unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asha Hamadi Sebo, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere na pia ni katibu msaidizi taasisi ya Mama Asemewe mkoa wa Dar es Salaam.
Okay. Okay, sawa kabisa.
Yeah.
Kwa nini umehudhuria leo hapa Fikra Zinduka?
Nimehudhuria ili kuja kupata vitu vipya kwa sababu wakufunzi wetu ama DJ pamoja na Mr. Henry wametufundisha masuala mazima ya decolonized of the mind. Sisi kama vijana tuna wajibu mkubwa sana wa kubadilisha fikra zetu, kwa sababu sisi vijana tuna fikra potofu ama tuna mitazamo hasi mingi sana ambayo sisi kama vijana tukikaa chini na kupitia hii mada iliyotolewa hapa tunaweza kuyafikia yale malengo yetu ili kuondoa fikra hizo cha nini potofu ili kuleta zile chanya ambazo tutaweza kutujenga sisi kama vijana.
Sawa kabisa. Pengine hasa nini ambacho umejifunza leo na yule ambaye hajahudhuria leo hapa una lipi la kumwambia?
Nilichojifunza mimi ni kwamba kama Mr. Henry alizungumzia masuala mazima ya mabadiliko ya kielimu kwenye muktadha mbalimbali ya mitaala ya kielimu. Kwa hiyo sasa mimi kama kijana nimejifunza vitu vingi kupitia suala hilo na masuala mengine mengi ya kihistoria huko zamani, kwamba tusichukulie tu ni uhalisia wa sasa hivi, tuende pia huko zamani kuangalia vilivyofanyika, kwa sababu kuna watu wakubwa ambao wamefanya vitu vingi na vitu hivyo vimeonekana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tusiangalie tu kwa sasa, tupitie pia vitu vya nyuma vilivyofanywa na waasisi wetu waliopita. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo nilivyojifunza kwenye forum hii ya leo.
Asante sana wakati wako.
Asante sana.
Okay, bye.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa yanatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully.
Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.